Kusukuma kahawa na mchele, wananchi wafurahi. Mambo ya kura tutakutana huko siku ya kura. Hiyo nimeongea hapa 1 hour. Umesikia nikiongea siasa? Nimeongea mambo ya watu. So we are very clear, na tunasema kwa sasa ni kazi kwanza, siasa baadaye. Mnakubaliana na mimi? Kazi kwanza, kazi kwanza, kazi kwanza. Mrenda wera kana mrenda siasa? Ni wera, wera si wera. Wacha nione wale wanasema tuendelee na wera. Are you sure? Unajua kuna watu huko Nairobi wanasema wananchi wanataka mambo ya siasa, wajue nani sijui atakuwa kiti gani 2027, nani atakuwa MCA 2027, nani atakuwa governor, MP, nani atakuwa rais. Hiyo ndio kazi mnataka saa hii? That is the work you want now. Let me ask again. Murenda wira kana murenda siasa? Murenda wira andu a Kirinyaga kana murenda siasa? Ni wira si wira? Wacha nione kwa mkono wale wanasema tuendelee na wira. Bas. So mkiniona hapa Kirinyaga 10, 20, 30, 40 times, msiulize huyo mtu anaenda wapi. Si ni kazi? Si nitarudi mambo ya majani chai pia na mambo ya hiyo mchele na mambo ya maziwa na mambo ya nyanya na mambo ya bodaboda. Kwa nini watu wanakasirika tukisema mambo ya bodaboda? Na siku ile ya kampeni tulikuwa tunataja bodaboda. Hiyo Nyota program nimesema ya 28 billion, 50,000 shillings for 70 businesses in every ward is for small scale businesses. Biashara ya bodaboda through their sacco. Unajua mtu ya bodaboda hata akipata shilingi 5,000 atanunua side mirror, ndio polisi wawache kusimamisha hao kwa sababu hawana side mirror. Nema kana tema. Mama mboga akipewa stock ya 20,000, hiyo familia imepata muujiza. Mama ata multiply hiyo pesa na itasaidia familia nzima. So do you want us to continue supporting businesses, small scale businesses, supporting farmers, supporting boda bodas? So ile empowerment program tunafanya kama ile ya Kirinyaga is just to hiyo Nyota government programs, but nothing prevents us from coming and raising additional private resources to support the people who put us in office. Na ule hataki bodaboda na mama mboga na hao wengine wachuuzi wasaidiwe, ajitokeze aseme sasa tupambane na yeye, kwa sababu tumezoea tunangojea siku ya campaign, wakati kura imebaki, tunakuja tunaleta bodaboda pamoja, tunawanunulia reflector ya shilingi 50, wanatupigia kura, tunatoroka. Tunachukua mama mboga apron ya shilingi 100, wanapiga kura, alafu tunatoroka. This time round tunasafiri na hao watu unyo kwa unyo, si namna hiyo? Tutawatafutia pesa, biashara yao iinuke, hata kama bora nyongeza. So that is our program, good people. Nitawaona siku ingine tena na tena na tena. Nikimalizia, wacha niseme mambo mawili. Mambo mawili, ya kwanza ni kusema vile mheshimiwa wetu amesema, na kama vile nilisema, mumekaa hapa sana and we are very sorry, but it was worth the wait, kwa sababu hapo mmetoka na information vile tumepanga mambo yenu ya maendeleo. Lakini vile vile mimi nimetii amri ya GK vile amesema nifanye kwa hawa wananchi wote, si namna hiyo? So unajua GK ni ndugu yangu, tumetembea naye safari mrefu, Hao viongozi wenu, Mheshimiwa Gitari, Mheshimiwa Muteti na MCAs, Mheshimiwa Ngirici hapo, we are one team. Sisi ni timu moja. Sisi ni team, na sisi kwa hii maneno sisi we respect each other. So GK akisema chunga hawa wananchi, lazima nitie amri. Si namna hiyo? Na wale wananiita Mr. Yes Sir wajue mimi naheshimu viongozi wote walio juu yangu na hata wale ambao wako chini, kwa sababu hakuna kiongozi tofauti. Nyinyi mmenisikia? Niendelee namna hiyo? Niendelee na hiyo style. Hiyo style ni mzuri. You have to respect the team. Those who are above you, hata wale wengine. Kuna mwingine anyway. Now, wacha tuseme hivi. Wacha tuseme hivi. Tukimaliza GK atabaki hapa ndio atakimbia pale. Ile ingine nilikuwa nataka kusema ni ya hao viongozi ambao hawajasalamiana, tutafanya shortcut. Tutafanya nini? Tutafanya nini? Na wamekubali. Wacha ni introduce gavana jirani. Huyu alikuwa anaenda kwake, nikamwambia nasimama hapa, akasema wasalamie. Anaitwa Governor Isaac Mutuma, Governor of Meru County. Wapi makofi ya governor wa Meru? Mumemtuma na salamu kule Meru, asalamie wa Meru, awaambie Meru na Kirinyaga ni dunia moja. Wacha nione wale wanatuma gavana wa Meru. Bas. Hiyo utakuja wewe tafuta gavana wa Kirinyaga muongee hiyo mambo kwa Council of Governors. Lakini nimesikia ako na maneno anasema mtengenezee hapa, atatafuta gavana wa. Bas, CGK aliongea. Wacha ni introduce Wangui Ngirici kamoja. 1 minute. 1 minute. Salimia watu.
Andu mandia mumega, Bwana asifiwe. Sisi hatupigangi kelele, sisi ni watu wa kazi.